Kwa majina naitwa Antifonia Amani Mdolo, natokea kijiji cha Mlowo, mtaa wa Tazara. Mwanangu anaitwa Modric Zakayo Shura, aliibiwa saa 11. Alikuja mdada nyumbani akanambia natafuta chumba, nikamwambia chumba hapa vimejaa. Nikamwambia tafuta hapo juu, nimesikia mtu amehama. Akanambia naomba twende ukanionyesha. Nikaenda kumuonyesha, hapo amembeba mwanangu. Tukavikuta vyumba, kuvikuta vyumba wakamwambia bei ni 20,000. Wakamwambia bei 20,000. Hapo akasema sijaridhika na chumba. Akaniuliza soko liko wapi, nikamueleza kwamba soko lipo huko juu, ambao soko lenyewe ni Landa. Akasema naomba twende ukanionyesha. Nikaenda kumuonyesha sokoni. Tukaingia kwenye kibanda cha chips, akaagiza chips yai, akalipa na hela kabisa. Hapo akasema wanauza wapi soda? Yule mhudumu akamuonyesha kwamba wanauza huko. Akanunua soda akaja mle tena kwenye kibanda cha chips. Tena akatoka akasema naenda kununua maandazi. Kweli hapo akatoka. Baada ya dakika 4 nikaona amechelewa, nikatoka na mimi nje. Nikamwangalia pale sokoni sikumuona, nikarudi tena kwa mhudumu nikamuuliza yule ambaye tulikuwa naye kwamba ameagiza chips hapa yuko wapi? Akasema ameshuka huko chini. Nikashuka na mimi huko huko chini. Nikaangalia pande zote sikumuona. Hapo nikamuulizia mdada mmoja alikuwa anauza samaki, nikamsema mdada mmoja tumepandisha naye hapa amembeba mtoto mbeleko ya ni ya kijani. Akasema mbona ameshuka hivi? Nikasema amembeba ni mwanangu. Hapo ndo akawa ametangaza kwamba jamani mtoto ameibiwa. Basi nilivyomwamini, maana pale alikuja, tulikaa karibu na nyumbani kwangu, tulikuwa wengi. Akawa amekuja akasema tukaa tunaongea naye pale pale. Tulikaa ni muda fulani kama lisaa moja hivi. Tukakaa naye, afu hapo ni kwenye kibanda, ni karibu na nyumbani. Yule mwenye kibanda akawa ameondoka akaenda kumhudumia mteja. Mimi nikabaki pale pale na mwingine alikuwa anachota maji akaenda kupeleka maji kwake. Yaani hapo tunaongea. Akasema tuone nimsalimie mwanao, nikampa akamsalimia, hapo amembeba.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limefanikiwa kumpata mtoto Mudrik Isaac Shura, yeye ana umri wa siku 21 au wiki 3, ambaye kwa siku ya jana iliripotiwa kwamba alikuwa ameibiwa huko katika mtaa wa Tazara, wilaya hii ya Mbozi, eneo la Mloko. Hiyo jana tarehe 12 majira ya jioni, mtuhumiwa aitwaye Praxeda Xavier Msangavile, yeye ana umri wa miaka 28, kazi yake ni machinga, anakaa maeneo ya Vwawa. Alifika nyumbani kwa mama mtoto ambaye anaitwa Antifonia Amani Mdolo, miaka 19, mkazi wa Mloo. Yeye alikuwa anatafuta sehemu ya kupanga chumba. Kwa hiyo alimuuliza huyu mama sehemu gani ya kupanga chumba, na yule mama akatoa ushirikiano wa kwenda kumuonyesha sehemu vinakopatikana vile vyumba. Lakini wakati wanaelekea kule, aliomba kumbeba mtoto ambaye alikuwa na huyo mama. Kwa hiyo akambeba, wakafuatana kwenda sehemu ya kutafuta vyumba huko. Wakafika sehemu wakapata vyumba, lakini katika mazingira ya kutatanisha, yule mama baadaye alitoweka na yule mtoto sehemu ambako haikuweza kujulikana kwa urahisi. Kwa hiyo sasa zile taarifa zimefika kituo cha polisi. Kwa hiyo polisi kushirikiana na wananchi leo tarehe 13 mwezi huu wa 12 imefanikiwa kumkamata mtuhumiwa akiwa na huyo mtoto ndani ya nyumba yake baada ya kuwa analia sana akimsumbua, na taarifa zikawa zimefika. Kwa hiyo amepatikana mtoto akiwa hai na mama yake ameweza kumtambua na amefikishwa hospitali ya wilaya ya Mbozi kwa matibabu. Taarifa za awali za madaktari anasema afya ya mtoto ni njema, lakini bado anaendelea kumwangalia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa eneo hili la wilaya ya Mbozi ambao kimsingi tangu jana wameshirikiana na sisi kuweza kumtafuta huyu mama na kufanikiwa kumpata mtoto akiwa hai na yeye mwenyewe mshtakiwa akiwa hai. Yeye mama mwenyewe anasema sababu ya kumuiba mtoto ni kutokana na kwamba amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, na yeye ana mtoto mmoja tayari wa kiume ambaye ana miaka zaidi ya 12, lakini kwa muda wote huo hajaweza kupata mtoto. Kwa hiyo hamu yake ilikuwa ni kupata mtoto mwingine mchanga ili kuweza kumridhisha au kumfurahisha Mpenzi wake ambaye hajaweza kumtaja. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa kina mama na jamii kwa ujumla kuongeza ulinzi kwa watoto, kwa sababu kumekuwa na matukio haya yanajirudia mara kwa mara na hivyo kuleta taharuki kwenye jamii.